Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo nina habari njema kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Leo tunaenda kuangalia njia kuu tatu rahisi za kumsikia Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Safari yako ya maisha unahitaji Roho Mtakatifu ili uweze kustawi, kufanikiwa, uweze kujilinda na nguvu za giza, lakini ili uwe mtu mkuu hapa duniani. Safari yako ya maisha bila msaada wa Mungu, ndugu yangu, haufiki kokote. Leo nataka nikufundishe namna ya kuweza kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Kusoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari kuanzia wa 26 mpaka 29, nami nasoma kwa jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo wa Nazareti. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale waliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa Roho Mtakatifu anatusaidia kwa kuugua huku akituombea, leo nataka nikufundishe namna ya kuweza kumsikiliza vizuri Roho Mtakatifu ili usije ukamhuzunisha, kwa sababu ukifuatia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza kuanzia sura ya Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 pale mpaka 18, anakuonesha jinsi anavyohitaji tusimtweze Roho wala kutweza unabii wala kumzimisha Roho Mtakatifu. Sasa haya mambo matatu yatakusaidia umsikilize Roho Mtakatifu. Cha kwanza ni neno la Mungu. Kupitia neno la Mungu kwanza utajua makatazo ya Mungu, utajua sheria ya Mungu. Mungu anapenda nini, uache nini, uchukie nini, usifanye nini. Lakini pia Mungu atakufundisha namna ya kuwa mtakatifu. Lakini pia atakufundisha namna ya ushirika wa Roho Mtakatifu. Akasema ukiwepo kati yenu 1, 2, 3, au wakiwepo wawili kati yenu, mimi nipo. Lakini pia akakwambiaje kwenye maandiko? Anawaambia wanafunzi wake kwamba sitowaacha ninyi yatima, bali nitawatumia Roho ambaye atawasaidia. Lakini neno la Mungu pia ni taa, ni uzima, ni mwanga. Kwa watu wengi hapa duniani, unaweza uwe na mafunuo, unaweza uwe na maono na ndoto na unabii, lakini kama hautembei katika neno la Mungu, ndugu yangu, you are just wasting your time. Unapoteza muda wako, kwa sababu neno la Mungu ndo taa, ndo njia. Muda mwingine hapa duniani unaweza useme uishi kwa ndoto na mafunuo na maono, uchanganyikiwe na ukose mwelekeo. Lakini neno la Mungu linasemaje? Kwa sababu neno la Mungu ni ahadi ya Mungu ambayo ni kweli na ni amina, na ni neno ambalo huwa haligoshiwi. Ina maana adui hawezi akalichakachua. Ndio maana ukifuatilia kitabu kizuri cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza inaonyesha Yesu alivyoweza kumshinda Ibilisi kwa neno la Mungu. Hakuwahi kumwambia mafunuo, hakuwahi kumwambia mimi nimeota kwamba mimi ni mwana wa Mungu, hakuwahi kutoa maono bana mimi naona wewe utafanya. Hapana, alitamka neno na neno likamshinda Ibilisi. Na wewe leo tumia neno kama silaha na kama ushindi. Lakini pia ukisoma Waefeso 10:6-10 hadi 20 anakuambia neno la Mungu ni upanga. Kukiwa na neno la Mungu ni upanga. Lakini Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5 anakuonesha kwamba ndani ya neno kuna uzima. Kumbe lazima ujue neno lina nguvu kwenye ulimwengu wa roho ya kuweza kumuonesha roho wa Bwana. Lakini pia kumbuka dunia na kila kitu, kitabu cha Mwanzo, vyote vilifanyika kwa neno, na neno ni Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe kwenye mfumo wa roho. Ndio maana Yesu mwenyewe, nataka nikukumbushe kitu. Yesu mwenyewe akasema maneno yangu haya ni roho tena ni uzima. Maneno yangu haya ni roho, ambayo ni maneno haya kwenye Biblia.
Mbili ni maombi na sala na kufunga. Kupitia kuomba, kusali na kufunga unaongea na Roho Mtakatifu. Ndio maana usije ukakimbilia kufunga kama hujaongea na Roho wa Bwana. Nikiwa na maana gani? Lazima uwe tayari kutengeneza ukaribu na Roho. Roho Mtakatifu, naenda kufunga, naomba unisaidie kunijulisha, kunielekeza, kunifundisha na kuniongoza. Sema, unaposema utaona matokeo kwenye maisha yako hata kabla ya maombi. Lakini tatu ni kupitia ndoto, maono na mafunuo. Pia kupitia ndoto Roho Mtakatifu anakujulisha taarifa zote zinazoendelea kwenye maisha yako. Kumbuka ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 15 na 16, anakuambia Mungu huongea na sisi kupitia ndoto, maono, ufunuo. Amini, ndoto, maono na usingizi ujiwapo watu kitandani. Kwa hiyo kupitia ndoto Mungu anaongea na sisi. Roho wa Bwana anaongea na sisi. Kupitia maono Roho wa Bwana anaongea na sisi. Leo nataka usipuuze haya mambo ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana sana sana. Mwamini Mungu, amini neno lake, amini Roho Mtakatifu, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.